Sasa mimi nakupelekaje sisi za mteja wangu nikupeleke wewe? Sikupeleki. Nipige.
Fresh fresh, nakupa hela basi nipeleke. Nakupa hela yoyote unayotaka.
Sasa unanipa hela kati ya ushani kunja kunja hivi, unanipa hela ushani kunja kunja hivi. Mimi sitaki hela yako na sitaki na sikupeleki.
Jamani, nini shida nini?
Bora mtumishi umekuja.
Tangu nipo kule makelele mtaani hakuna amani, shida nini?
Mtumishi, huyu bwana huyu kamchukua mke wangu kampeleka gesti. Nimemuona kabisa kambeba. Nataka anipeleke kwa hiyo gesti hiyo, kapeleka gesti gani?
Ndugu yangu nani, hebu mimi simtetei huyu kijana, sawa? Lakini ukiona jambo hujaliona kwa macho, umeepuka mambo mengi. Hata maandiko yanasema.
Mtumishi, mke wangu kachukuliwa kapelekwa gesti.
Wewe umeona hujaona?
Nimemuona akiwa anampeleka huyo.
Na mtumishi mimi sikufichi kweli. Mimi naongea ukweli kwa sababu mimi nimeokoka. Mimi bwana huyu mke wako nimempeleka gesti na sio mke wake wote, mke wako nimempeleka karibia manne.
Umeona sasa mchungaji, umeona?
Lakini nisikilize, umeongea.
Sasa tunaongea ukweli.
Huyu ni shetani na wewe ni shetani. Mnataka kuleta shetani hapa. Mimi huwezi kunitoa kwenye uwepo wa Bwana. Sababu mada mimi mwenyewe sijaona, sawa? Siwezi kwenda huko nikaanzisha ibilisi. Sawa? Ninyi naona mna mambo yenu, mna viajenda vyenu vya siri tu nyinyi.
Kwa blaza una shilingi ngapi?
Mimi 10,000 nipeleke mtumishi.
10,000 unanipa kweli?
Nakupa 10,000 na kupeleka.
Tusizinguane.
Sawa. Ndo hapa.
Sasa mbona unakaa gani bwana? Umetaka nikulete, subiri sasa.
Hapa hapa hapa. Ni wapi ndo humu?
Mtumishi.
Habari.
Wewe umesema ni masuala ya kishetani.
Mke anauma ni umu. Sogeni.